Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii Marekani imempoteza Colin Powell, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa kwanza mweusi na afisa mkuu wa jeshi ambaye alifariki siku ya Jumatatu akiwa na umri wa miaka 84 kutokana na matatizo ya COVID-19. Familia yake iliandika taarifa kwenye Facebook kuwa alikuwa amepata chanjo kamili na kwamba wamepoteza mume mzuri na mwenye upendo, baba, babu na Marekani wa hali ya juu. Powell pia alikuwa akiugua ugonjwa wa saratani kwa mujibu wa msaidizi wake wa muda mrefu Peggy Sufrino. Mwandishi wa Sauti Amerika wa Pentagon Carla Babb ameandaa taarifa juu ya jinsi atakavyokumbukwa na Kenneth Bwire anaisoma taarifa hiyo kamili.
Colin Powell alikuwa mkuu wa jeshi aliyeheshimiwa, kiongozi wa umma na mmoja wa watu weusi waliopewa heshima ya hali ya juu nchini Marekani. Aliwahi kuwa mshauri wa usalama wa taifa chini ya Rais Ronald Reagan, mkuu wa majeshi chini ya utawala wa Rais George H.W. Bush na mwishowe waziri wa mambo ya nje chini ya Rais George W. Bush, akiwa Mmarekani wa kwanza mweusi kuwahi kutumikia katika nafasi hizo mbili za juu za uongozi.
I was sitting in my office and one of the senior members of the staff came in and closed the door.
Nilikuwa nimekaa ofisini kwangu, mmoja maafisa waandamizi akaingia na kufunga mlango akuuliza, "Bosi, kuna tatizo katika jengo hili, naomba nikuulize swali. Tunakuita nani? Waziri ama jenerali?" Nikamwambia vyote vile niteni waziri. Alafu nikamtania, "Hebu shuka chini nipe push up 10."
Now drop and give me 10.
The passing of Colin Powell is the end of an era.
Kifo cha Colin Powell ni mwisho wa enzi. Alielezea ubora na mafanikio ya Marekani weusi katika vikosi vya jeshi la taifa letu, na kwa njia nyingine labda hata alitengeneza njia ya urais ya Obama.
Mwaka 1996 Powell alifikiria juu ya kuwania urais na angeweza kuwa rais wa kwanza mweusi, lakini mkewe alimkatisha tamaa kwa kuhofia majaribio ya mauaji ya wenye msimamo mkali. Wakati mdemokrat Barack Obama alipoamua kuwania urais miaka kadhaa baadaye, Mrepublican huyo mwenye msimamo wa wastani alipingana chama chake na kumuidhinisha Obama. Waziri wa Ulinzi Lloyd Austin, ambaye ni waziri wa kwanza mweusi wa ulinzi Marekani, alimtaja Powell kuwa mshauri na rafiki mkubwa.
He always made time for me.
Daima alikuwa tayari kunipokea na siku zote nilipokwenda kwake na masuala magumu, kila wakati alikuwa na ushauri mzuri. Kwa hakika tutamkosa. Ninahisi kana kwamba nina shimo moyoni mwangu.
Akiwa amejeruhiwa mara mbili wakati akiwa askari kijana huko Vietnam, vita vilitengeneza maoni yake juu ya lini na jinsi gani marais wanapaswa kutumia au wasitumie vikosi vya kijeshi.
Ninaamini uzoefu wa Waziri Powell jeshini ndio uliomfanya kuwa mwanadiplomasia wa kipekee. Alijua kwamba vita na hatua za kijeshi zinapaswa kuwa suluhisho la mwisho kila wakati.
Powell alipata sifa kubwa kwa matumizi yake makubwa ya nguvu katika vita vya Ghuba ambavyo vilisukuma haraka vikosi vya Iraq kutoka Kuwait mnamo mwaka 1991. Lakini wakosoaji wamelaani uwasilishaji wake wenye utata kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwezi Februari mwaka 2013. Powell aliwasilisha kesi juu ya uvamizi wa Iraq wakati wa utawala wa George W. Bush, akidai kuwepo kwa silaha za Iraq na maangamizi ambazo hazikuwahi kupatikana.
The facts and Iraqi's behavior.
Ukweli juu ya tabia ya Iraq inaonyesha kwamba Saddam Hussein na utawala wake hawajafanya juhudi yoyote kuondoa silaha hizo kama inavyotakiwa na jamii ya kimataifa.
By the international community.
That's probably the major blame.
Hiyo labda ni kasoro kubwa kwenye rekodi yake, lakini kwa kweli haikuwa tu kasoro yake, ilikuwa jamii nzima ya ujasusi. Nadhani ni mashirika 13 tofauti ya ujasusi na 12 kati ya 13 walisema Iraq ina silaha za maangamizi, na akasoma na akakubali. Wote walikuwa wamekosea.
Na katika kipindi cha Duniani Leo tulizungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdullahi Boru wa hapa Washington DC kutoka International Rescue Committee IRS, na anaelezea Colin Powell kuwa ni mtu atakayekumbukwa sana kwa kujali taifa, lakini kwanza na si masuala ya chama.
Yeye alijiona kama Marekani mwanzo, na iwapo kutakuwa na tofauti kati ya chama na nchi, yeye basi aliweza kuchukua nafasi ya nchi badala ya kuitetea chama chake. Na si mara ya kwanza, alifanya mara mbili, na si jambo rahisi wewe kama kiongozi mwenye hadhi katika chama kuweza kuvunja miko na kuchukua hatua ambayo ni kinyume na chama chako.
Hata Powell baadaye aliita uwasilishaji huo kuwa doa katika kazi yake. Leo wa Republican na wa Democrat kwa pamoja wanampa sifa kama mtu wa heshima na mzalendo hadi mwisho.